Ninashukuru kwa kunipa wasaa huu kuelezea kidogo ili tuweze kushirikishana na kuweza kujengana na kufahamu baadhi ya maana na inayoweza kutufanya sisi tuweze kusonga mbele katika matumizi au katika kujua. Mtu anayetaka kufahamu ni yule ambaye anatafuta maarifa. Na kama una uwezo wa kukaa mahali ukasoma, ukasikiliza semina au ukapata maelezo ya hadithi kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo redio, TV, ina maana pia ni mtu ambaye ana uhitaji wa kufahamu, wa kuweza kujua jambo. Huyu ni mtu ambaye anataka maarifa na ufahamu unaweza kukusaidia wewe ukaenda hatua moja na kuweza kukabiliana na mambo mengine kuliko mtu ambaye hana maarifa. Kwa hiyo hawezi kuwa na ufahamu wa swala hili labda linatakiwa lifanyiwe kitu gani. Na leo nitazungumzia kidogo kwamba je, mapenzi ni uamuzi au hisia? Kwanza nielezee mapenzi ni nini. Neno hili linatumika mara nyingi lakini wengine hawajui. Mapenzi naweza nikasema ni idadi ya kadhaa ya maneno yaliyounganika ikimaanisha mahaba, pendo, lakini pia na upendo wa Mungu. Kwa hiyo katika mchanganyiko huu itategemea utatumia wapi utapata neno mapenzi. Kwa hiyo hizi ni hisia, hisia ambazo ziko ndani kwa mtu, hisia ambazo zikitoka unaweza ukaziona kwa kumwangalia mtu anavyoonekana, lakini ana uwezo wa kusema, lakini ni mguso wa ndani zaidi. Kwa hiyo mara nyingi mapenzi sio kitu ambacho mtu anaamua tu mwenyewe, unakuta tunaweza tukasema ni automatic, yaani anashangaa tayari yuko ndani ya. Kwa hiyo kuna saa nyingine unaweza usiamue, lakini hisia zikakuvuta, alafu baadaye uamuzi unaweza ukafuata. Kwa hiyo tuseme mapenzi zaidi ni hisia ambazo huwa zinakuja kujitokeza baadaye, lakini pia unaweza ukawa una rafiki yako au ndugu ukamwita rafiki yangu mpenzi au mama yangu mpenzi, baba yangu mpenzi. Sio tu inaishia kwa watu wawili, kwa maana ya mahusiano kwamba mtu na boyfriend au mtu na mchumba wake au mtu na mke wake. Kwa hiyo mapenzi ni muunganiko wa hivyo vitu, mahaba, pendo, lakini hasa upendo wa Mungu, manake Mungu mwenyewe ndio upendo wenyewe. Basi najua kwa maelezo hayo mafupi kila mmoja atakuwa anaelewa ni namna gani ambavyo anaweza akaelezea neno hilo. Ninaitwa Elirehema Msuya na Mungu akubariki.